Kwamba nchi yetu imekubaliwa kwa mwanachama wa chama cha mpira cha Afrika, Confederation of African Football, inatamkwa kwa kifupi CAF, Confederation of African Football ya Afrika. Tumekuwa na chama miaka mingi tukihangaika, tumetuma zaidi ya jumbe ngapi sijui. Nikapata taarifa kwamba Zanzibar imekubaliwa kuingia katika chama cha futboli cha Afrika. Nini maana yake? Maana yake na sisi sasa rasmi tunatambulikana hata na FIFA. Kwa hivyo hii ni ishara hatimaye tutafika siku moja kwenye FIFA. Kwa hivyo wito wangu mimi kwa chama kinachoongoza mpira Zanzibar, ZFA, Zanzibar Football Association, huu si wakati wa kugombana tena, wala si wakati wa kushindana bila utaratibu, wala si wakati kwenda mahakamani mkatafuta kesi kwenda mahakamani, kumbe nyie watu wa chama cha mpira. Mahakama na mpira wapi na wapi? Hiyo FIFA haikubali chama cha mpira kwenda mahakamani. Sasa walichezea chezea nyuma pale. Sasa mko kwenye kafu hii ya CAF, wakifanya hivyo manake Zanzibar tutatolewa. Hizi mbwembwe hizi tangu jana nasherehekea zitaondoka. Itakuwa aibu kwa Zanzibar, aibu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ni jitihada za Zanzibar, ni jitihada za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania sisi kuwalea wajumbe wanachama chama hichi. Haikuwa kazi rahisi. Haikuwa kazi rahisi. Kwa hivyo wenzetu walioko katika chama kinachoongoza mpira wa Zanzibar ZFA wawe makini sana, wahakikishe kwamba wamechukua uongozi kwa ajili ya Zanzibar, sio kwa ajili yao binafsi. Walipokuja kuniomba baadhi ya wanamichezo wa Zanzibar pale Ikulu mwaka juzi niwasaidie ili zogo ile ya mpira lishe, nikaambia madhali moja kuniomba nitakusaidieni, lakini sikulazimisheni, nitakupeni ushauri na mzingatie uamuzi wa mahakama mliopewa. Maana alikuwa kwenye hatihati, waifungua kesi mahakamani, hawana mwele, hawana nyumba. Jaji kesha hukumu, fanyeni haya, wao hataki kufanya. Basi wakaja akaniomba, nikamwambia nendeni mkafanye, maoni yangu ni haya, mkiyafuata haya nitatatuka, mtapata uongozi mzuri kuongoza football Zanzibar. Baadhi yao wapo hapa. Sasa mimi natoa wito, natoa nasaha zangu kwa ZFA. Wakati tupate nafasi kubwa nzuri muhimu katika Afrika, basi waongoze chama cha mpira, wasiongoze chama cha mizozo, wasizungumzie mambo ya siasa katika mpira, wazungumzie mpira na maendeleo yake. Chama cha mpira hakizungumzii siasa. Wakitaka siasa waje huku tuliko sisi huku. Huku wazungumzie mpira, waendeleze mpira wa Zanzibar. Zanzibar ilikuwa iko juu sana katika Afrika wa futboli na hasa Afrika Mashariki. Sasa tumeteremka sana. Tuna nafasi nzuri ya kupanda tena Zanzibar, kufanya vizuri zaidi.